Juzi na pia yeye nimemchapa surprise. Tulikuwa tunaongea kuhusu stories zingine, akaleta ushuhuda hapo ndani, kamlenga tukasema nitamjua. Hata ule ushuhuda wa duka yako, anza na ile sukari, lakini ile nichekesha sana, nitakwambia baadaye, ile ya mkate. Hebu tupatie ushuhuda.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Nataka usikize.
Niko na homa kidogo lakini nitapona. Praise God.
Wewe ngoja, yaani utapona, ushapona, sema amen.
Amen.
Atapona ama amepona?
Amen.
Why? Because we are powerful. We can, it is well. Umepona. Leta sadaka. Endelea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God. It is a long story but nitaifupisha kidogo kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
In fact, mi nimekuwa mfanyabiashara kutoka kitambo sana, hata kama sina boli ya Brighton. Nimefanya biashara kutoka Mombasa, nimefanya biashara Meru, nimefanya biashara Kamulu na nimefanya biashara Hakairo. Praise God.
Amen.
Hivyo hii ya Hakairo hadi nilikuwa nime lose hope kabisa. Sikukuwa na matumaini. Bwana asifiwe.
Amen.
In fact nakumbukanga nikiambiwa nakuja kufungua biashara, sikujua nafungua biashara gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza nilikuja Hakairo nikakaa kwa sister in laws kitu kama weeks 2, nikaanza kupika chapo mahali hapo penye pamejengwa hizo nyumba ziko hapo. Nikapika nikapika, nikiwa hapo nikaona hiyo mlango sasa yenye naishingi, praise God, ama yenye nimefungua biashara.
Amen.
Nikaenda kuna mtu aliniadvise akaniambia unaweza chukua hii mlango. In fact sikuwa hata na pesa. I had no money. Praise God.
Amen.
Hadi sijui pesa ilitoka wapi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaenda nikaongea na mwenye hapo, akaniambia ataniwekea nyumba mwezi mmoja. Sijalipa kitu, lakini akaniambia nitakuamini na nitakuwekea nyumba. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nikatoka, nilikuwa naishi Kamulu, nikarudi Kamulu. Na hiyo mwezi vile iliisha, nikauliza Baba Brighton, sasa tumewekewa nyumba na hatuna pesa ya kufungua biashara. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulikuwa na pesa kidogo sana mahali, tukakuja tukatengeneza nyumba. Imagine ikaisha, sasa hakuna pesa ya stock na tumewekewa nyumba na tumelipa rent. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nikamwambia vile tutafanya hiyo nyumba bado itakaa hivyo, tungoje mpaka next month pesa yenye tutakuwa nayo tufanye nini? Tufungue biashara. Shetani ashindwe.
Amen.
Hivyo hivyo tukangoja pesa tulikuwa nayo ikaingia. In fact Equity hatujai kopa Equity pesa. Nilishangaa kupress press simu nikapata wananipea 20K. Praise God.
Amen.
Nikauliza Baba Brighton, kwani kuna nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nashangaa tuko na 20K mahali na tumekopeshwa 20K. Praise God.
Amen.
In fact ndo nilikuja na nikafungua biashara. Bwana asifiwe.
Amen.
Kufungua biashara haikukuwa rahisi. Nilinunua sukari gunia, nikanunua kila kitu, nikanunua maunga, nikanunua, imagine nilinunua vitu mingi. Praise God.
Amen.
Lakini sasa challenge zilianza hapo, shetani ashindwe.
Amen.
Nikakuwa nikichukua mikate kila kitu, mandazi kila kitu, lakini kulikuwa na challenge kubwa sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile sukari ilikaa hapo ndo nilijua sukari ikikaa sana hii ukauka kabisa inakaa mawe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile sukari ilikaa na ikakaa mawe. Shetani ashindwe.
Amen.
Shetani ashindwe.
Amen.
Sasa ikakuwa kazi yangu ni kuchukua ile tayari nimeipack, lakini nitaichukua tena nirudishe kwa gunia, nitafute mawe juu singeibomoa hivi na mikono singeweza, ilikuwa ngumu kabisa. Shetani ashindwe.
Amen.
Nikachukua, nilikuwa nachukua mawe na gongea tu, yenye itatoka nitaipima, hiyo ingine inakaa tu waste. Shetani ashindwe.
Amen.
Nilikuwa nachukua mikate kwa siku, nachukua mikate 5.
Mikate 5.
Mikate hii expire baada ya siku 5 ina expire. Shetani ashindwe.
Na samaki wawili.
Ile mikate itakaa mpaka siku ya 5. Ikifika siku ya 5 itabidi niende ni change ile mkate tena juu siwezi uza. Sasa mpaka nikaambia Mungu, hadi huyu mwenye ananiuzia hizi mikate amejua mimi biashara yangu haiendi. Nikaomba Mungu nikamwambia, lakini hapa sitoki, lakini hizi mikate sibadilishi tena. Niko tayari, ikiharibika natupa. Ikiharibika natupa.
Natupa.
Praise God.
Amen.
Juu nimechoka, hadi kama ni unaniuzia utajua na kweli biashara ya Makena iko hivi na iko hivi na iko hivi. Praise God.
Amen.
Shetani ashindwe.
Amen.
Mimi niliongea tu na Mungu wangu nikasema mikate si change tena na sitabadilisha. Itakuwa ikikaa siku 5 inaharibika, ya 6 naendea ingine. Ikiharibika naendea ingine. Praise God.
Amen.
But I thank God.
Hiyo time Winnie alikuwa rafiki yangu sana. Tulikuwa tunaenda Glorious Church, tulikuwa tunaenda hapo. Nikaelezea Winnie juu ni rafiki yangu wa karibu sana, tukaongea na yeye, tukakuwa maombi. Akaniambia kuna pastor najua juu tuko na prayers na pale church yetu ni kama sijui kuna hatukuwa tunaelewa vile kulikuwa kunaenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia so tunaweza tuenda kwa church yake maombi, tukiwa fasting tuende, then kama ni jioni tutaenda hapo na tufanye nini na tuombe.
Yes.
Tukashinda tu kwa kazi zetu tunaomba tunaomba, na jioni alipiga pasi. In fact tulikuja tukakaa pale na tukaomba. Nilikuwa nalia sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukaomba. Nashukuru Mungu sasa hii nimefika mbali, nachukuanga mikate mingi sana. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Hiyo time sukari ilikuwa, unajua sasa nilienda loss, hata unga zilichafuka pale, kuna kuanga na vumbi sana, venye umepaka unga inakaa inachafuka kabisa.
Yes.
Hadi sometimes nikiuzia customer nashindwa nitamuelezea aje. Bwana asifiwe.
Amen.
Unga zingine kina maspaghetti nilikuwa napeana, mtu akikuja nampea, kuja nampea ziniondokee tu. But I thank God saa hii ninaweza nunua sukari ngunia, inaendanga siku chache sana.
Amen.
Nachukuanga 50 kg, nachukuanga michele kadhaa, unga niko na kadhaa. Nashukuru Mungu juu Mungu wa hapa ako na nguvu. Praise God.
Amen. Amen.
Mungu wa hapa ako na nguvu.
Sasa upige makofi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi nitasema nimefika, kuna mahali tangu nifike hapa, I'm making some steps forward. Praise God.
Amen. Amen.
And I know I am going far.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
God bless you much.
Amen. Amen. Hiyo.